Hii inaitwa Mchezakwao kutoka kwetu. Mimi naitwa Edo Fabian, asante sana kwa kuichagua kwa sababu naamini ziko nyingi alafu tuko wengi vile vile, na kwa kuwa umetuchagua sisi, asante sana. Na kwa kuwa umetuchagua pia vile vile, amini kwamba utajutia kwa kutupa tamu yako. Karibu sana. Hii ni Mchezakwao tokea kwetu. Kujitunza kivyetu vyetu ndo style ambayo tumechagua kuifanya nyumbani kwetu, na ambaye tunamtunza leo, amini kwamba kuna darasa kubwa sana leo linakuja katika historia ya maisha yako, lakini pia zekana ikawa ni zawadi ya bure unaipata kutokea kwetu. Ndio maana nakwambia kama umeichagua hutojutia vile vile. Karibu, mwambie ambaye mpaka sasa hivi hajajoin na sisi asogee vile vile kabla hajajutia. Dakika 0 mimi nakuja. Kwa kuwa mwaka ndo bado mbichi, halafu ndo tumeuanza rasmi sasa, ndio maana leo tukasema kwamba kwa sababu tunauanza mwaka, basi acha umwaka tuuanze kimahesabu, yani ili tujue kwamba namna gani umwaka unatakiwa uishi, namna gani umwaka unatakiwa uubebe. Na ndio maana leo tukamleta Maalim Jongo katika hii hapa Mchezakwao, tuje tupige na story kwa undani zaidi, aje atudadavulie 2022 kwa undani zaidi, tujue inakujaje hii hapa kwetu. Yawezekana tunaishiishi tu, ila kuna mahesabu ya kuishi. Ndio maana leo tuko na Maalim Faraji Jongo. Maalim, kwema kaka?
Naam. Safi.
Habari za huduma, habari za kila kitu kinachoendelea kutokea kwako,
Mshukuru Mungu anaendelea kukadiria maisha yetu na kuyaendesha anavyotaka.
au sio?
Hatuna budi kumshukuru kwa hilo.
Kwa mara ya kwanza leo katika Mchezakwao tunakutunza bana Maalim.
Bila shaka.
Mwaka mbichi kabisa huu. Tunataka utupigie hesabu zako katika umwaka namna gani sisi tuishi.
Tumuombe tu mtazamaji awe makini, Waarabu wanasema awe tawaju. Namna gani anaweza akastafidi au akafaidika kutokana na kile ambacho tunachoweza kuja nacho kwa siku ya leo.
Yes.
Ya.
Safi. Kabla mimi nataka hebu tuhadithie kuhusu Maalim Jongo kwanza. Mpaka kuwa na Maalim Jongo leo anafanya hiki ambacho anachokifanya sisi tunakiona.
Maalim Jongo historia yake si ndefu sana kwa sababu ni mtu wa mwaka 90.
Mwaka 90.
Wa mwaka 90 mpaka sasa tunatafuta miaka 31.
Okay.
Lakini asili ya kile ambacho kimepelekea mpaka kuja Star TV kilianzia nikiwa na miaka 8, miaka 7.
Miaka 8.
Nilikuwa nacho, nilikuwa naishi humo ndani ya hicho ambacho nilichokuwa nacho ambacho kimenileta hapa. Na nikawa nafanya kile ambacho ninachostahili kufanya, kwa maana kusaidia watu, kusimamia watu, 1 2 3. Lakini na ndugu yangu mmoja, na yeye ingawa nilimtangulia kiumri, na yeye alipata tunu hii naye akiwa mdogo, miaka 9 miaka 8 hivyo, ni ndugu yangu kabisa. Baadaye ndo alikuja kuniambia una kitu kikubwa, inakuwaje unajitenga mbali na kitu ambacho unachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo baada ya kumaliza form 4 yangu nikarudi sasa, nikawa nafanya kazi huku naendelea kusoma haya masomo ya kisekula. Kwa hiyo asili yangu naweza nikasema ya taaluma yangu miaka 8 miaka 9 hapo ndo nimeanza kupata kile ambacho ninacho kwa sasa.
Labda kwa mfano ambaye anakuona kwa mara kwanza, unaposema kwamba nakifanya taaluma yangu, unachokifanya ni kipi ambacho leo kinaweza kuwa dawa kwa yule anayetuangalia?
Mimi nafanya tiba za asili. Mimi nafanya tiba za asili, lakini pia mimi ni mnajimu au ni mtabiri kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndio tasnia yangu niliyozaliwa nayo. Unajua kila mtu anazaliwa na kitu chake.
Kumbe utabiri unazaliwa nao yani.
Sio utabiri unazaliwa nayo. Kila mtu anazaliwa na kitu chake. Mimi nimezaliwa na utabiri. Inawezekana wewe umezaliwa na panchi za utangazaji. Huenda mtu akaja akagundua kuwa Edo ana kitu fulani. Basi kama una kitu fulani simamia katika misingi hii kitu chako kionekane. Kwa mimi automatically nilizaliwa na utabiri. Nilikuwa nafanya vitu vingi nyumbani na nilikuwa nazungumza vitu vingi nyumbani vikawa vinatokea. Nikawa natoa msaada kwa mambo mengi yakawa yanaleta tija na mafanikio, lakini nilikuwa sipi kipaumbele kile ambacho ninacho. Lakini alitokea mtu tena nimemzidi umri wa takriban miaka 2, akaniambia wewe una kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tukakaa pamoja, akaenda kukifufua kile ambacho ninacho. Na mpaka sasa naweza nikasema namshukuru kwa sababu aliona na nimefanya au na ninafanya.
Sawa. Utabiri kitu ambacho waga kinaleta mapokezi tofauti sana kwa wale ambao wanatabiriwa. Kuna ambaye anaona kwamba utabiri yes, kuna ambaye anaona kwamba utabiri no, hapa tunapigwa tu. Hivi kwa haraka haraka tukisema tutoe darasa la utabiri, namna gani kwamba utabiri tunaweza tukaudadavua kiasi kwamba anayetuangalia temu hapa aweze kupata chochote kutoka kwako Maalim?
Asili ya vitu vyote huwa vinakubalika na havikubaliki.
Asili ya vitu vyote, wapo wanaokubali na wapo wanaokataa. Asili ya vitu vyote, vitu vyote duniani, hakuna kitu ambacho moja kwa moja kinakubalika, hicho kitu hakipo. Lakini asili ya vitu vyote huwa vinakubalika na kukatalika. Ndio maana imekuja mitume, wapo watu waliokataa mitume na wapo watu waliokubali mitume. Na mpaka leo kuna watu wana imani za dini mbalimbali, wengine hawana imani za dini mbalimbali. Hii yote ni katika kuonyesha tu kuna baadhi ya vitu vinakubaliwa, vingine havikubaliki. Sasa katika engo ya utabiri, hauwezi ukasema kwa nini wewe ukubali utabiri. Huwezi kuhoji. Lakini sisi tunaofanya utabiri lazima tuwe na ushahidi kwa nini tunafanya utabiri. Kwa hiyo kwanza, kazi ya utabiri ni kazi ya manabii. Kwa wale ambao wanaamini dini, kazi ya utabiri ni kazi ya manabii. Kila nabii alifanya kazi ya ufunuo kwa maana ya kufunuliwa na Mungu, lakini pia alikuwa na kitu ambacho hakitokani na Mungu, alikuwa na ile asili yake yeye kama yeye, ana uwezo wa kutabiri jambo likatokea. Yesu alitabiri mambo mengi yalitokea ambayo hayatokani na ufunuo wa Mungu, ingawa yameandikwa katika Injili yake. Mtume alitabiri mambo mengi, Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitabiri vitu vingi ambavyo havipo katika Qur'ani, si ndio? Lakini pia vile vile Nabii Yusufu alitabiri maisha ya Misri. Sawa? Alitabiri maisha ya Misri baada ya kutafsiri ndoto ya yule mfalme. Na ndivyo ilivyokuwa, kuwa aliota yule mfalme kuwa ng'ombe saba wamenenepa, ng'ombe saba wamekonda, mashuke kadhaa yamefanyaje, yamekauka, mashuke kadhaa yamenawiri. Akawaambia kwa tafsiri hii kuna miaka 7 ya neema na miaka 7 ya shida sana. Kwa hiyo tuweke chakula kwa ajili ya kipindi kijacho, miaka 7 ijayo. Ilileta tija Misri kwa mujibu wa vitabu vya dini vinavyotuongoza. Kwa hiyo swala la kuamini utabiri ni kitu ambacho huwezi kumwambia mtu amini utabiri, lakini yale matokeo au yale yanayosemwa na yakatokea inampelekea mtu moja kwa moja kukubali utabiri. Kukubali utabiri. Kwa hiyo nitoe mfano tu. 2018, 2019 nilifanya utabiri. Unaweza ukafuatilia channel moja inaitwa Mnajimu Tabibu Jongo. Nilitabiri vitu vingi sana. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nilitabiri ujio wa ugonjwa ambao utakaoweza kusumbua ulimwengu kwa muda mrefu sana. 2018 kuja na 19. Sikujua ugonjwa gani, lakini ulivyoingia 19 kikaja kidude kinaitwa corona, mpaka sasa tunahangaika nacho. Na niseme tu hiki kitakuja mpaka namba 10 hiki.
Ya kwamba kuna uwezekano ikapanda kwa mujibu wa utabiri wako.
Mpaka namba 10 kwa mujibu wa utabiri wangu. Sawa, eh? Lakini pia tulitabiri moto 2019, nadhani una kumbukumbu tukio ambalo lilitikisa taifa na ulimwengu kwa ujumla, watu walivyokwisha na kuungua na watu kupoteza mali Morogoro, si ndio? Lakini nilitabiri kuondokewa kwa mtu mkubwa mwenye kutajwa, mtu mwenye nafasi na hadhi katika taifa letu. 2019 ndio tuliondokewa na baba yetu Reginald Mengi. Tulitabiri migogoro ya wakubwa, nadhani ulishuhudia migogoro mingi 2019, wakubwa waligombana, walipishana kwelikweli na mambo mengi tulitabiri. Kwa hiyo ukitaka kufaidika zaidi, pitia Mnajimu Tabibu Jongo, utakuja kuona kile ambacho nimekisema.
Kwa hiyo tabibu kwamba na leo pia tunaitabiri 2022.
Ipo haja ya makusudi kabisa kutabiri 2022.
Anaitwa Maalim Jongo. Leo katika Mchezakwao tupo tunaanza kabisa hapa, tunapiga story mimi na yeye. Tuna vitu vingi sana tunataka tuje tuvizungumzie. Nimekuambia kwamba 2022 hapa ndio bado mbichi kabisa imeianza. Sasa namna gani uishi, namna gani vile ambavyo unatakiwa kukimbizana nayo, amini kwamba kuna vitu vinaitwa nyota, lakini kuna vitu vinaitwa majina, lakini ina utabiri vile vile. Leo tunataka tuje tukupe namna gani unaweza ukacheza navyo na mwisho wa siku ukaja kuwa mwaka fulani hivi wa mterezo sana kwako. Inawezekana labda kama 2021 ilikuwa ngumu, basi amini kwamba 2022 itakuwa nyepesi sana. Mimi naitwa Fabian, hapa naitwa Maalim Jongo. Njoo shiriki na kila ambacho tunakifanya sisi kwa Instagram, Facebook na Twitter Mchezakwao Show. Tupo kwa YouTube vile vile Mchezakwao Star TV, lakini njoo kwa namba zetu za ujumbe mfupi wa maneno ambazo unaona zinapita chini ya televisheni yako hapo, chukua. Alafu moja kwa moja unaweza kututupia sisi jumbe yako, alafu itakuwa imetufikia na kuweza kukipata kile ambacho wewe ulichotaka kukisikia au ulichotaka kukifahamu kutokea kwetu. Maalim Jongo, kuna kitu kinaitwa nyota, lakini pia kuna kitu kinaitwa kuna watu waga wanatabiri kwa kutumia majina. Naweza mimi nikachukua jina lako wewe Jongo, nikaja nikatabiri kwamba itakuwa 1 2 3.
Alafu kuna mtu atatabiri kwa kutumia nyota, labda utasikia sio nyota yako mashuke, we nyota yako mizani. Nyota zina maana gani katika maisha yetu?
Nashukuru. Kwanza utabiri haujabaki kwenye majina tu. Utabiri unakuja mpaka katika tarehe ya kuzaliwa na mwezi, nayo inaapia au inatokea katika elimu ya utabiri.
Okay.
Lakini utabiri unatafsiri sura.
Sura.
Sura yako nikikutazama najua huyu mtu ana nini, atatokewa na nini.
Kwa mimi hapo ukiniangalia fresh yani.
Ana nini, atatokewa na, hata kama utakuwa na furaha lakini ndani yako pakiwa na huzuni, tutajua huyu mtu ana huzuni. Huyu mtu hivi karibuni atafikwa na tatizo linaloweza likamsumbua kwa muda mrefu au muda mfupi. Kwa hiyo tunaweza tukapata utabiri katika sura hiyo, lakini pia kutafsiri kupitia kiganja cha mkono.
Kwa hiyo hiki hapa ukikiangalia hiki.
Yep, na ndio maana leo dunia nzima Edo ni mmoja tu, hakuna Edo mwingine. Dunia nzima Maalim Jongo niko peke yangu. Dunia nzima Hemed yuko yeye tu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa fingerprint. Wazungu wamegundua hii, lakini asili yake kupitia elimu za nyota.
Okay.
Utaprint wewe, nikiprint mimi tofauti, si ndio? Na ninaweza nikatafutwa mimi nikapatikana kupitia fingerprint.
Yeah.
Huwezi kushare fingerprint.
Kabisa.
Kwa hiyo utabiri haujabaki kwenye majina tu. Utabiri unabaki mpaka katika ishara ya vitu, ishara ya mambo, ishara ya masiku na masaa.
Okay.
Nini kitatokea? Mathalan 2020 palitokea, 2020 au 21 hii palitokea tishio la kimbunga kingeweza kutokea kusini huko.
21. Naam, naam.
Mimi niliwaambia watu ambao nilikuwa nao hiki kimbunga hakiwezi kutokea kwa sababu, nikawapa sababu ambazo haziwezi zikapelekea kutokea kimbunga kikafika Tanzania. Hakiwezi kufika, lakini kitaishia katikati mwa bahari. Haya maneno niliyasema, lakini huenda yasiwe na mashiko kwa sababu sikuyasema kwenye vyombo vya ushahidi, ima gazeti au redio au television au hivyo. Lakini hii nayo ishara ya vitu, ishara ya mambo, muonekano na nini na nini na nini, vyote vinatafsiri maisha ya mtu kwa mujibu wa nyota na utabiri. Kwa hiyo haukubaki tu utabiri kwenye jina, hapana.
Sawa. Namna gani tunaweza kuielezea nyota?
Nyota tuna uwezo wa kuielezea kwa huyu mtu anaitwa na nyota fulani siku ya kwanza tu kuzaliwa. Siku ya kwanza tu kuzaliwa tunasema huyu mtu anatumia nyota fulani. Mathalan, mtu amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 10, huyu anatumia nyota ya mizani. Kwa sababu gani anatumia nyota ya mizani? Anatumia nyota ya mizani kutokana na tarehe na mwezi aliyozaliwa vinaashiria nyota ya mizani. Kivipi sasa?
Nyota yangu ya taratibu hapo, nyota yangu jue.
Kuna kitu kinaitwa sayari. Sayari ndio zinatafsiri nyota. Kama leo tutakavyouzungumzia mwaka utakavyoathiriwa na sayari tutakayoanza nayo 2022. Nadhani huko mbele huenda tukafaidika zaidi kwenye kuielezea nyota kwa upana wake.
Amini kwamba mbele tutafaidika zaidi vile ambavyo nyota tutakavyokwenda kuidadavua. Sawa. Mimi nataka before tuje kwenda katika kuangalia ule mwaka. Sasa nataka hapo Maalim, hebu tuje tuangalie vile ambavyo sisi majina yetu namna gani tunaweza tukacheza nayo katika mwaka huu wa 2022 ambapo sisi tumeingia.
Nashukuru sana, nadhani ni jambo jema kwa sababu maisha yanahusisha watu na watu wenyewe ndio sisi. Na tunapotafsiri mwaka 2022 hatutafsiri mwaka, ila tunatafsiri maisha ya watu, kwa sababu yale matukio yatakuwa yanawahusu watu.
22 maisha ya watu.
Kwa hiyo ipo
Na watu wenyewe ndio hawa wanaotuangalia.
ndio hawa wanatuangalia kwa ujumla wake, pia ndio mimi na wewe. Kwa hiyo yale matukio ni matukio ambayo yatatokana na sisi binadamu.
Naam. Okay.
Kwa hiyo lazima tulivyokwisha kusema tuangalie namna gani huu mwaka unaweza ukaathiri majina ya watu. Kwanza tujue tunaposema hii nyota mathalan mbaya, haina maana kuwa mbaya au hii siku mbaya. Tuchukue mfano wa siku. Kuna watu wamekalili kuona siku ya Jumanne mbaya sana au siku ya Jumamosi mbaya sana.
Hiyo mimi ipo naamini kwenye akili.
Sasa siku ya Jumamosi mbaya kwako, kwa mwingine nzuri, sio dunia nzima hiyo siku mbaya. Siku ya Jumamosi mbaya sio kwa watu wote, kwako tu Edo ndio mbaya, lakini kwa wengine ni siku nzuri sana kwao na wanaweza wakafanya mambo yakaenda. Kwa hiyo kwanza lazima ibebwe hivyo katika vichwa vya watu. Mathalan hata geography yetu ilivyo, sisi huku usiku, China mchana, Sisi huku mchana, Uchina usiku, kwingine asubuhi kabisa. Kwa hiyo hata maisha ya masiku yanaathiri maisha ya watu katika sura hii. Jua kali kwako, hela huna mfukoni, lakini huenda Ahmed ana milioni 1 akaiweka tu haina kazi. Mwaka huo huo mbaya. Kwa hiyo hapo lazima tutambuane katika hilo. Hatusemi kuwa huenda mwaka huu tukauanza vibaya basi watu watapigika nchi nzima. Hapana. Na ndio maana swali lako nimelipenda na nimelichukua na tunalifanyia kazi kuona watu wa majina gani au watu majina yao yanayoanzia na herufi gani watakutana na nini 2022.
Wewe
Watu wa herufi A, M, Y, hawa watu wanawakilisha nyota ya punda au kwa lugha nyingine nyota ya kondoo.
A M Y.
E, M na Y, hizi ni nyota za kondoo. Wewe unayenisikiliza, ewe Maimuna, Yusufu, akina Ali, akina Amina, nyinyi mnawakilisha nyota ya punda kwa mujibu wa jina.
Amina.
Mwingine atasema mbona nimezaliwa tarehe 20 mwezi wa 7, kwa nini anaambia nyota ya punda? Nimesema kwa mujibu wa jina.
Okay.
Sawa eh? Jina lako linalowapia herufi hizi tatu A, M na Y, nini utakutana nacho 2022?
Y.
Kama tulivyokwisha kusema, hii nyota ni nyota ya punda, asili yake ni moto. Na mwaka 2022 tutauanza na siku ya Zohari, Jumamosi. Satani, wengine wanaita Shani, ndio sayari tutakayoanza nayo mwaka 2022. Sasa kwa kuingia huku kwa sayari kutaathiri vipi nyota hii ya punda? Kutaathiri vipi? Tukichukua nyota ya punda yenyewe ambayo ni nyota ya kwanza, tukiitia katika mwaka tutakaoanza nao 2022, tunapata nambari 5 kwa namba mbili za mwisho zile, 2 na 2 4. Tukiweka na moja ambayo ni nyota ya kwanza hii ambayo ni nyota ya punda, tunapata 5. Tunaisoma nambari 5. Hawa watakuwa watu wa namna gani? Kwanza watakuwa ni watu ambao mialiko kwao itakuwa mingi sana.
Wewe.
Mialiko itakuwa mingi sana, lakini pia watashughulishwa sana na matatizo ya watoto wao majumbani. Na wanatakiwa wayaangalie kwa kina. Hata akitokea mtoto akashtakia tatizo, mama naumwa kidole, baba naumwa kidole, lipe uzito, huenda likaja kukua kwa namna yake. Sawa eh? Ni kipindi ambacho huenda akapatwa na tatizo la damu mtu wa namna hii. Kwa hiyo anatakiwa awe makini sana mwaka huu.
A M na Y.
M, A na Y wanatakiwa kuwa makini hawa watu. Wanaweza wakapata matatizo ya damu au kutokwa damu, jeraha kubwa litakaloweza kupoteza malengo yao yote ya mwaka mzima.
Naam.
Sawa eh? Ni watu ambao huenda wakasalitiwa katika mahusiano yao au katika mapenzi yao au katika ndoa zao. Wanaweza wakakimbiwa hao, si ndio? Kwa hiyo wanatakiwa wawe waangalifu. Maisha wanayotakiwa kuishi wao, wanatakiwa kuishi maisha ya kusikiliza sana na kuongea maneno mepesi ya utatuzi, sio kupayuka. Kwa sababu watu wa nyota ya punda asili yao kupayuka, na jambo dogo kwao wanalibeba kichwani kuwa ni kubwa, sawa? Na wakiwa wanaamini siku zote wao ni washindi na kamwe hawafeli. Hiki kitu wanatakiwa wakiweke pembeni ili waweze kutoboa na waweze kufanya vizuri katika maisha yao. Wajitahidi sana kuto kuwaamini watu kirahisi. Hata wale waliokuwa wanawaamini mwanzo watageukwa.
Sawa.
Sawa eh? Mwaka huu watu wa AMY wakajikita na masuala ya masomo watafanikiwa. Katika engo ya elimu watafanikiwa. Ikitokea wakagombea katika gombezi mbalimbali mathalan za kisiasa, watafanikiwa. Lakini atatokea mtu wake wa karibu miongoni mwa watu hawa ataenda kudanganya sehemu fulani dhidi yake, ataenda kuongopa. Kwa hiyo watu wa A, M, Y wanatakiwa kuishi katika mfumo huo wa maisha.
Sawa.
Nambari 2 anasema nyota ya ng'ombe. Nyota ya ng'ombe inawakilishwa na herufi B, Z na N.
B, Z na N.
B, Z na N, akina Bakari, akina Beatrice, sawa?
Yes. Bakari, Zainabu.
Akina Zainabu, akina Zaituni, N akina Nuru, akina Nasri na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hii ni nyota ya pili inawakilisha udongo. Nyota ya pili inawakilisha udongo. Sawa eh? Nyota ya ng'ombe. Asili kwanza ya watu hao ni watu wabunifu. Pia ni watu wa kimya, ni watu wa siri sana. Sawa eh? Ni watu ambao wanapenda sana mapenzi lakini kwa siri. Sawa eh?
Kiiba.
Yaani unaweza ukawa naye kwenye mahusiano akawa na mahusiano na mtu mwingine, kumjua ni kitu kigumu kweli kweli na itachukua muda. Na kama utamjua utakosa ushahidi. Ni watu wa namna hiyo, ni watu ambao wanapenda sana kulinda tabia zao mbaya, wana uwezo mkubwa wa kulinda tabia zao mbaya. Hawa watu asili yao huwa hawakaukiwi na pesa. Atakwambia sina pesa kabisa, lakini yeye ana shilingi 5,000 kahifadhi. Ndio asili yao.
Kaiminya.
Kina Bakari yao, kina Zainabu, kina Nuru, kina Nasri, kina Zaituni hao, si ndio? Kina Zaidi, ndio asili yao, yani huwa hawakaukiwi na pesa kabisa, pesa ishi. Sasa kitu gani kitatokea kwao 2022?
Ndio.
2 na 4 ya mwisho kwa mujibu wa hesabu 20 ile tunaiacha, tunachukua namba 2 za mwisho, tukitia pale tunapata 6. Ni watu ambao huenda wakaandamwa sana na magonjwa yasiyokwisha. Maradhi hapa na pale, homa za huku na kule, sawa? Lakini watakuwa ni watu wenye kulaumiwa mno. Kwa mambo madogo madogo watalaumiwa. Wanashauriwa wasijiingize kwenye vikao hata vya kifamilia. Kama watakuwepo basi wakae mbali, wawe wasikilizaji. Wakisema neno dogo litakuzwa hilo na kuzungumzwa vibaya. Sawa? Ni watu ambao watakuwa wanyonge sana mwaka huu na kuhisi kukosa kwenye mambo mengi, hasa mambo makubwa walioyakusudia watahisi kufeli, kukosa. Ala, sijui kama nitapata, na atakosa huyo. Sawa eh? Ehe. Wanatakiwa wawe waangalifu sana nao katika engo zao za mahusiano. Sawa eh? Katika engo zao za mahusiano.
Wazee wa kujificha ficha.
Wazee wa kujificha, lakini huenda mwaka huu mambo yakawa bayana, kwa sababu asili ya namba 6 ni kelele. Unasikia kama ile kelele unayoigonga kwa chuma kwa chuma, nge nge nge, hata ukiwa huko utasikia. Ndio asili ya namba 6. Sawa eh? Lakini wana uwezo wa kumaliza matatizo yao kwa mazungumzo mepesi, kwa sababu asili yao hawa watu hawa ni watu wa kuongea taratibu. Hata ukimpigia simu, simu ikiita utamsikia hello, nitakuja. Ni watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni watu ambao hata matatizo yao, migogoro yao wanatakiwa kuimaliza katika taswira hiyo.
Naam.
Nyota ya tatu anasema nyota ya mapacha hii inawakilishwa na herufi C na O.
Na O.
Sawa sawa eh?
Naam.
C na O, kina Chazi hawa, kina Christiani,
Kina Charles, kina Omali hao, kina Clayton, kina Christina, kina Omega.
hao bwana, hao watu wanatakiwa wazingatie mambo haya yafuatayo.
Naam.
Sifa yao ni hipi kwanza? Hawa ni watu wa habari na kufanyia kazi habari.
Okay.
Ni watu wa habari na wana uwezo mkubwa wa kufanyia kazi habari baada ya kuzipata. Si wapuuziaji wa mambo hawa.
Naam.
Linaweza likatokea jambo dogo lakini akalifuatilia kwa kina kutaka kujua lina nini. Akajua hata kama litakuwa la upuuzi mpaka aone upuuzi wake. Sawa eh? Ni watu wa namna hiyo. Si watu wepesi sana kushawishika. Yaani kwenda kumshawishi kufanya jambo lako ni kitu kigumu sana. Lakini pia ni wadadisi. Wadadisi sana, wanapenda kuuliza na wanapenda kufuatilia baada ya kuuliza. Kuna wengi kabisa.
C na O hao.
Sawa sawa eh? Sasa hii ni nambari 3 bwana. Hii ni nambari 3 ukichanganya na nambari 4 yetu kwa mujibu wa mwaka 2022, kwa ile 22 ndio tunaitolea tafsiri inakuwa nambari 7.
Yes. Nambari 7.
Hawa watu watasumbuka sana na matatizo ya kifamilia, hasa matatizo ya kifamilia yanayoanzia kwenye mahusiano yao. Sawa eh? Lakini kwa wanawake watapata msaada sana kutoka kwa wanaume. Watu wanaotumia nyota hii ya mapacha, si ndio?
Yes.
Watapata sana msaada kutoka kwa wanaume, kwa wanawake. Na wanaume nao watapata sana msaada kwenye matatizo yao yatakayowasumbua kutoka kwa wanawake.
Naam.
Sawa sawa eh? Lakini pia waangalie, wanaweza wakadanganywa sana. Wafuatiliaji wa mambo wengi wataongopewa.
Sambusa nini?
Watakutana na watu vyuma huku, watawatoa katika njia. Sawa eh?
Naam.
Watadanganywa, wataongopewa mambo ambayo sio sahihi, sio ya kweli, wataongopewa. Sawa? Anasema watasumbuka sana na maradhi yanayoanzia tumboni. Maradhi ya tumbo. Hawa watu wachunge sana mwaka huu, watasumbuka na maradhi yatakayoanzia tumboni. Kwa wanawake huenda hata kama alikuwa asumbuki na uzazi, lakini tatizo la uzazi, kugoma kwa uzazi utajulikana mwaka huu au litaonekana hilo tatizo.
2022.
Sijatoa ushauri kwingine, lakini kwa huyu anatakiwa atumie sana matunda yaliyoiva kwa asili. Mathalan embe iliyoivia mtini, sio zilizopepewa, ndizi zilizoivia mtini. Ana uwezo wa kwenda kutibu au kwenda kupunguza baadhi ya sumu au matatizo ambayo yanaweza yakatokea ndani ya afya yake.
Okay. Sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa tu.
Nyota ya nne anasema ni nyota ya kaa.
K.
Nyota ya kaa. Hii nyota ya mapacha inawakilisha upepo eh? Hii nyota ya kaa inawakilisha maji. Watu wa nyota hii ni watu D na P.
D na P. Daudi, Paulo, Denisi, Piusi.
Kina Daudi, kina Peter, kina Deo, si ndio eh?
Sawa. Twende.
Hii ni nyota ya nne inawakilisha maji. Sawa eh? Tukiweka katika mwaka huu 2022 tunapata nambari 8.
Yes, namba 8.
Watahadhari sana na makesi.
Kesi.
Kesi, kushtakiwa na kufungwa. Wawe makini sana. Sawa? Pesa nyingi watakazozitafuta watazipata katika matatizo matatizo tu, na watazimalizia kwenye matatizo. Sawa sawa? Wawe makini na wawe waangalifu sana. Sawa eh? Kipindi hiki watasumbuka sana na maradhi Mwaka wa 2022 tunaokuja nao watasumbuka sana maradhi ya sehemu za siri. Maradhi ya sehemu za siri yatawasumbua sana. Haya makesi sasa watazushiwa mpaka na watu wao wa karibu nao watakuwa na hiyo bahati mbaya. Sawa sawa. Tena kesi nyingine zitatokana na mahusiano au mapenzi. Kesi ambazo zitakwenda kuwa kesi lakini baada ya kutoana damu, kuumizana watu, vurugu na heka heka.
Yes.
Hawa watu hawa hawatakiwi kujihusisha na masuala ya ulevi. Hii 2022 sasa wanatakiwa wafunge mkanda katika masuala ya ulevi. Watapata matatizo, na mimi nasema watafungwa watu wa nyota hii kinyota.
D na P hao.
Hawa watapata matatizo.
Sawa.
Aya, tunakwenda nyota ya tano. Hii ni nyota ya Simba, inawakilisha moto. Ni nyota ya Simba inawakilisha moto hii. Sawa? Watu hawa wanawakilishwa na herufi E na Q. Sawa? Kina Qasim, kina Elizabeth, kina Ernesti, sawa? Kina Elia, sawa? Hawa anasema hii ni namba 5, tukiweka tunapata 9. Ni watu wa mitoko na safari ndefu. Watapata sana mitoko ya nje, safari za nje, kupokea pokea wageni, sawa sawa, na kupata ruti za hapa na pale, lakini zitakazokuwa zinaingiza fedha, sawa, zitakuwa zinaingiza umatemate.
Shele.
Kwa hiyo ni watu ambao pia wanatakiwa kuwa waangalifu sana na watu watakaoshirikiana nao.
Okay.
Watu watakaoshirikiana nao watawaangusha, hasa katika mambo yao muhimu wanayoyakusudia, ili waweze kufikia malengo kwa hayo mambo. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini. Anasema wajitahidi sana kuwa wasiri. Wawe wasiri. Hawa watu watarudiana na wapenzi wao walioachana nao kipindi kilichopita.
Muda wa kupasha viporo.
Sawa sawa, makoloni huko yatakumbukwa. Sawa sawa. Namba 5 hiyo ukitia unapata 9, hiyo ndio tafsiri yake na hizo ndio habari zake. Sawa sawa.
Sawa. 2022 ndio mwaka bado mbichi, ndio mwaka mpya bado unaitwa, na ndio maana tukasema leo acha tudadavue kwa ajili yako, acha tupigie story. Mimi na Maalim Jongo hapa tumeshaona herufi kadhaa, tumeshaona herufi A, M, Y, tumeona B, Z, N, tumeona C, O, tumeona D, P, tumeona E, Q tayari pia, lakini pia mimi tunakuja kuzimalizia zote ambazo zimebaki leo uweze kujua kwamba namna gani unatakiwa kuishi 2022. Ndio maana tukakwambia leo Mchezakwao inakuwa darasa kubwa na tuna kitu kikubwa sana tunataka tukilete kwako, lakini pia tutakutabiria pia vile vile kuna matukio gani makubwa yawezekana yakaja kutokea katika hapa 2022. Mimi ni Edo Fabian, niko na Maalim Jongo, Mchezakwao kwa hewa. Maalim, tipi tunaendelea sasa hivi kwa haraka haraka tukiwa tunaelekea kuzimalizia.
Tunakwenda kuishambulia nyota ya mashuke.
Nyota Mashuke.
Nyota ya mashuke ni nyota ya sita, inawakilisha udongo.
Yes.
Herufi zake F na R.
F pamoja na R.
Na R, kina Faraja, kina Fadhila, kina Faustini, akina Rehema, kina Ramadhani hapo wanaingia, sawa.
Yes. Kina Ramadhani hapo. Naam.
Hii ni nyota ya sita inawakilisha udongo. Tukitia kwenye mwaka wetu tunapata nambari 10, sawa.
Yes. Namba 10.
Hawa watu watafanya sana mafanikio na watapata mafanikio makubwa katika utafutaji wao na upambanaji wao, sawa.
2022.
Anasema watafanya vitu vidogo lakini vitakuwa na tija kubwa kwao. Kwa hiyo wapambane na wapigane kwa nguvu, sawa. Watafikia malengo na watafanikiwa na watafika wanapopataka kirahisi zaidi, sawa sawa.
Asante.
Lakini watashambuliwa sana na maadui zao, hasa katika malengo yao, kwa maana mpaka atafikia malengo, lakini mpaka anafikia malengo basi atakutana vizuizi vingi, vizuizi vingi, lakini ndio watatoboa tu, yani hivyo hivyo, yani utake usitake watatoboa, sawa. Nyota inayofuata ni nyota ya mizani, ni nyota ya saba. Mizani hiyo G na S, sawa sawa. G na S. Kinyota kwa jina wanaotumia G na S kina Grace, kina nani, kina Gamalieli hapo, kina Saum, kina nam.
Grace, Swaumu, Saida, Saidi, Samadu.
Hii ni nyota ya saba inawakilisha upepo. Tukitia kule tunapata 11.
11.
7 na 4 11. Sawa? Anasema kwanza watapata marafiki wapya, sawa? Marafiki ambao watakaoanza mambo vizuri lakini wataishia katikati, hawatomalizia. Kwa hiyo kina G kina S wawe makini, Watapata marafiki wapya au watakutana na marafiki zao wa zamani kwenye mipango yao muhimu, lakini hawataweza kufikia malengo kwa sababu mipango itaanza vizuri, baada ya muda itakuja kukatika hewani tu.
Kuna matatizo ya kiufundi yatatokea hapo kati.
Sawa? Yatatokea vurugu hapa zitakuja kutokea. Tena watagombanishwa na mtu wa katikati. Sawa?
Noma.
Mimi na wewe rafiki yangu, si ndio? Tuna mpango wa pesa, atatokea mtu katikati kuja kuharibu. Wewe achana naye yule muongo, mwizi, atakudhulumu. 1 2 3, basi mambo yataharibikia hapo, si ndio? Nyota inayofuata ni nyota ya nge. Hii ni nyota ya nane, inawakilisha maji. Watu wa nyota hii ni watu haraka haraka, vurugu, askari hawa, maaskari, sawa? Wana uwezo wa kufanya mambo yao spidi, ana uwezo wa kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, akaandika, akaongea na wewe, akamjibu yule, na kazi zake zote zikawa zinaenda. Lakini nini kitatokea sasa 2022? Wawe makini nao, watapata kesi. Watapata kesi au kudhoofika sehemu zao za kazi. Herufi zao au watu wa herufi ya H na T, kina Halima, kina Hemedi, si ndio?
Au H na T hapo. Kina Hemedi.
Kina Tausi, kina Tunu, sawa sawa.
Janja janja sana.
Hao wawe makini kweli kweli, sawa, huenda wakapata makesi au kudhoofishwa kwa namna yoyote katika kazi zao.
Bwana.
Anaweza akafanya kazi hapa akaja mtu akaharibu.
Naomba.
Anaweza akafanya jambo huyo akaja akavuruga, sawa. Haya anaweza akapelekea kesi, sawa, lakini kesi zao zitakuwa za muda mfupi, zitakuwa za muda mfupi. Wawe makini sana. Huu mwaka hata kama walikuwa na fedha huenda wakateleza, wakawa maskini sana, kutokana na matatizo ambayo wanaweza wakakutana nayo. Anasema nyota ya tisa, nyota ya tisa ni nyota ya mshale, wanawakilisha herufi I na U. I na U.
Irene.
Irene, akina U, kina nani hawa? Kina Uthaimini, sawa Irene kina nani?
Yes.
Kina Isa, watu wa nyota ya mashuke hawa na watu wengine wenye kuwakilisha herufi hizo mwanzoni mwa majina yao hawa nyota ya mshale.
Eugenia.
Anasema nini kitatokea sasa kwao?
Naam.
Kwanza wawe makini na kuziandaa nafsi zao kupata misiba mikubwa katika familia zao mwaka huu.
I na U 2022 misiba mingi.
Misiba mikubwa au msiba mkubwa unaweza mtu kumchanganya mwaka mzima asifanye jambo. Anaweza kaondokewa na mke huyo, anaweza kaondokewa na mtoto kipenzi, anaweza kaondokewa na baba na mama, sawa? Wanatakiwa wawe makini kwelikweli na hayo mambo. Lakini pia wataingiza fedha. Wataingiza fedha, lakini fedha zao watakuwa ni wa kuazimisha watu na pasi na kuwarudishia. Yaani mzigo unaingia, lakini watakopesha watu, watu hawarudishi.
Ila mzigo unaingia.
Shida watakutana na habari zao ni nyingi, kutokana na muda nadhani hatuwezi kuzimaliza, lakini watakiwa wachukue hizo na waishi katika misingi hiyo, sawa kipindi ambacho huenda wakasumbuka sana pia na matatizo ya kifua, mbavu kubana, sio corona au sijui inaweza ikawa ni corona, sawa sawa. Nyota inayofuata ni nyota ya 10, ni nyota ya mbuzi ambao wanawakilisha herufi J na V.
Yes.
Herufi J na V. Hii nyota bwana inawakilisha udongo. Sawa? Inawakilisha udongo. Asili ya nyota hii ni watu ambao asili yao wanaamini kuwa mimi nitafanikiwa tu. Hata kama akiwa hana hela huyo, lakini anaamini mimi nitafanikiwa tu. Sawa? Na mwaka huu 2022 ndio watafanikiwa, lakini wafanye mitoko sana. Sawa? Na wasijishughulishe na vitu vidogo vidogo. Wajishughulishe na mambo makubwa makubwa. Sawa? Au wakutane na watu wakubwa, wajipendekeze kwa watu wakubwa wakubwa, hawa wanaweza wakatoboa vizuri tu na wakafanya vizuri katika maisha yao. Lakini watahadhari sana na matatizo ya miguu, watasumbuka sana na matatizo ya miguu, na athari zinazotokana kwa miguu kwa ujumla wake. Nyota inayofuata ni nyota ya 11, ni nyota ya ndoo. Hii nyota inawakilisha upepo. Herufi zenye kuwakilisha ni K na H. Sawa? K na H. Sawa?
K na H.
K na W, no, K na W, sawa?
K na W. Yes.
K na W. Hii 11 ukiitia kule unapata ngapi? Unapata 6.
6.
Si mbili hapa, 1 na 1 2, 2 na 2 4, unapata 6. Si ndio?
Naelewa basi.
Sawa. Unapata 6. Hawa watu ni watu ambao mambo yao mengi yatakuwa laini.
Laini.
Mambo yao yatakwenda kirahisi tu, yani yatakwenda vile ambavyo wao wanataka.
K na W hao.
K na W, kina Kitololi, kina Kitololi, kina Wema hao, si ndio?
Kina Kitoroli hao. Kina Wema.
Na watu ambao wanawakilisha hizi herufi K, mambo yao yatakwenda vizuri sana.
Naam.
Lakini mwishoni wa mwaka 2022 watapata ajali.
Mama.
Sasa kuna dalili kubwa ya kupata ajali, kuna uwezekano mkubwa huenda wasipate, lakini huenda wakapata ajali kuanzia mwezi wa 10, 11, 12, kabla ya mwaka 22, 2022 haujaisha, huenda wakapata matatizo ya ajali, sawa?
Haujapinduka.
Au kwa wanawake kushika ujauzito na kutoka, sawa? Kwa wanaume kuja kulaumiwa kutokuweza kuzalisha.
Noma, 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 kina Kitoroli.
Shida hiyo hatari sana, sawa? Anasema 12, 12 hiyo ni nyota ya samaki, L na Y, L na Y, kina Lucy, kina Yusufu, L na X, no, L na X, Akina nani hawa?
Ndio. L na Y. Kina Lema. L na X, L na X.
X, akina nani?
Au kina X watajijua wenyewe.
Alexander, sijui vitu gani huko, lakini L, watu wanawakilisha herufi L na X mwanzoni.
Sawa. L na X.
Nini kitatokea 2022?
2022. Ndio.
Sawa? 2022 kuna uwezekano mkubwa wa watu kufunga ndoa, yani kuingia katika mahusiano rasmi. Unajua ndoa ndio mahusiano rasmi Kuingia kwenye mahusiano rasmi.
Ya. Naam, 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 naam.
Lakini ndoa ambazo hazitodumu kwa muda mrefu, zitachukua muda mfupi, baada ya hapo zitaharibiwa, na zitaharibiwa na ndugu mmoja kutoka upande wa mwanamke.
Aya.
Yaani kama mwanamume ameoa, basi atatoka ndugu wa mwanamke kuja kuharibu ndoa. Kama mwanamke ameolewa, basi atatoka ndugu yake yeye mwanamke kuja kuharibu ndoa, au ndugu wa kike kutoka pande yoyote.
Ya kuharibu ndoa.
Atakuja kuharibu ndoa. Sawa? Itaharibika vipi? Zitaletwa habari za zamani. Mwenzao alikuwa na tabia hii bwana, anayo, anaendelea nayo hii tabia.
Ndio.
Huyu mtu atafanya maamuzi ya kuachana na mpenzi wake mwenye herufi L au X mwanzoni. Kwa hiyo kwa mukhtasar, hii ni ufafanuzi mdogo naweza.
Ara umeitaja hapo eh? Ara sijaisikia.
Ara nimeitaja inawakilisha Mashuke.
Ah, Mashuke.
Kina Ramadhani ulisema mwenyewe.
Kina Recho.
Kina Recho. Nini watakutana nayo tunadhani tuliyasema huko.
Ah, okay.
Sawa sawa eh? Kwa hiyo tumemaliza nyota zetu 12 ambazo zinawakilisha majina ya watu ulimwengu mzima.
Naam. Yes. Naam.
Yaani hapa huwezi kukwepa.
Hapo tumemaliza mzigo.
Tumemaliza katika upande wa kutoa faida ya nani atakutana na nini mwaka 2022 kwa mujibu wa majina na herufi za mwanzo.
Yes. Umeweza kusikia vile ambavyo jina lako linaanza na herufi gani, tumeweza kuidadavua kuanzia A mpaka Z kwamba namna gani ambavyo unaweza ukaishi 2022, namna gani kwamba nini ambacho kinaweza kikatokea kwa 2022. Hapa ni utabiri tu wa kwake Maalim Jongo akiwa mkali wa hizi kazi, anafanya hizi kazi. Ndio maana leo tukasema kwa kuwa hapa 2022 tunaianza ikiwa bado mbichi kabisa, basi acha tuje leo tupeane mwongozo, acha tuje tupeane mwanga. Neno lake sio sheria, kukubali ni hiari yako kwamba iwe au isiwe, lakini yeye kasema imekuwa hivi. Nasisitiza tena, neno lake sio sheria, lakini unaweza kwa mwongozo vile vile, na kama utaenda nao poa utakuongoza vizuri sana katika hapa 2022. Mimi ni Edo Fabian, hapa naitwa Maalim Jongo, show Mchezakwao kwa hewa, Star TV ndo joint, tupo tunapiga story, na leo tumemtunza aje afanye hiki ambacho anachokifanya. Na mimi una enjoy na unajifunza vile vile kwa kukisikiliza na kwa kukiona hiki ambacho kinaendelea. Una lolote ungependa kushare na sisi, njoo kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter, Azem Mchezakwao Show, tupo pale. Lakini pia unaweza kutufuata kwa YouTube channel yetu. Kama utakuwa umechelewa kuweza kuona hiki kipindi, basi amini kwamba ukifika pale katika YouTube utapata nafasi ya kuona mwanzo mpaka mwisho. Mchezakwao Show, Star TV vile vile tuko pale. Kama huja subscribe bado, nenda pale ka subscribe. Alafu wale wanangu wenye viswaswadu tuliokosa smartphone aka simu janja, amini kwamba tunaweza tukashiriki vile vile kwa namba zetu za ujumbe mfupi wa maneno, zipo chini ya televisheni yako hapo. Chukua hizo hapo, alafu njoo kwetu, alafu sisi tutarudi kwako vile vile. Mimi na Maalim Jongo, stories zimekuwa tamu, utabiri umekuwa mzuri, utabiri umenoga Maalim, comment zimekuwa nyingi, watu wanazungumza mengi. Hongera sana pia kwa kipawa hicho hapo.
Nashukuru sana.
Tumeshaona namna gani pia watu wanataka kuishi, si ndio?
Naam, naam.
Namna gani nini ambacho kwa utabiri kinaweza kikatokea. Umeniambia ulishatabiri vitu vingi sana Maalim katika miaka ya nyuma iliyopita.
Naam.
Je, tukisema tuanze kutabiri katika upande wa matukio, utupe vile ambavyo upeo wako unaona nini kinakwenda kutokea katika mwaka huu wa 2022 kwa utabiri wako katika upande wa matukio, Maalim Jongo?
Nashukuru. Kwa mwaka 2022 tutatabiri mambo takriban 7.
Mambo 7
Mambo 7 ambayo yanaweza yakatokea. Mwaka ule 2018 19 tulitabiri mambo 8, lakini mwaka huu mambo 7 ambayo yanaweza yakatokea na yanaweza yakagonga sana vichwa vya habari ndani ya taifa na nje ya taifa.
katika mwaka huu 2022.
Lakini sifa ya utabiri huo unakuwa na ufunguo. Yaani huwezi kuzungumza tu utabiri ukatokea tu ukasema, lakini utabiri huo unakuwa na ufunguo wake.
Okay.
Tuna utabiri mwaka 2022, unafungukaje mwaka 2022? Funguo yake iko wapi? Kwa sababu una lock, lazima utoe lock ili uweze kuuzungumzia mwaka 2022.
Wewe tupe funguo sha.
Sasa mwaka 2022 2022 anasema tutaufungua kwa siku ya Jumamosi.
Tupe funguo Maalim.
Hii ndio funguo yake. Tutafungua kwa siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ni siku gani kiutabiri? Na siku ambayo inawakilishwa au inawakilisha sayari gani? Siku ya Jumamosi inawakilisha sayari ya Saturn au Zohari au inaitwa Shani.
Satan.
Hii siku inawakilisha nini? Siku hii inawakilisha migogoro, ugomvi, kutokuelewana, watu wa karibu kuwa mbali, inawakilisha wazee, inawakilisha kugeukana, kusalitiana, sawa, na kufanyiana vitu ambavyo huwezi amini, huyu amenifanyia kweli hiki kitu, mbona nimeishi naye vizuri miaka mingi.
Kusalitiana.
Yani watu watakutana na hayo mambo au hayo mambo yatatokea ndani ya mwaka 2022. Sawa sawa, eh? Hii siku inawakilisha rangi pia. Yani masiku haya yanawakilisha rangi. Tutaizungumzia siku ya Jumamosi tu, inawakilisha rangi nyeusi na rangi ya kijivu. Sawa sawa, eh? Sasa kwa kuwa tunauanza mwaka huu siku ya Jumamosi na namba inayoanzia na namba ya ulimwengu kwa ujumla tumetafsiri kwa neno dunia. Sawa? Tukitia katika mwaka 2022 2022 anasema matukio yatakayotokea ni haya yafuatayo.
Ni vema tukatega masikio, tukayasikiliza, tukayatia akilini. Usitazame nani amesema, tazama nini kimesemwa. Usione haya baada ya kutokea kuja kunitafuta, kuniuliza au kunihoji, ilikuwaje au unaweza tukalizungumziaje. Usione haya. Jambo la kwanza litakaloweza kutokea ndani ya mwaka 2022 anasema kuzuka na kushtadi ajali za majini, ajali za kwenye maziwa, bahari, sawa Vyombo vya majini vitapata sana ajali na watu watapoteza maisha, na tunaweza tukaingia katika historia tena ya ajali za majini. Kwa hiyo 2022 tutegemee kuja kukumbana na ajali za majini kwa mujibu wa mwaka, kwa mujibu wa siku tunayoanza nayo, na kwa mujibu wa sayari yenye kuwakilisha siku hiyo. Tunaweza tukaja kusumbuka sana na ajali za majini, na zinaweza zikawa zikagonga vichwa vya watu sana na kutia mashaka watu. Jambo la pili anasema viongozi kugeukwa au kugeukana. Viongozi waandamizi, viongozi wakubwa. Usije ukasema Tanzania tu, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania watu watageukana, na huenda ni mwaka ambao unaweza ukashika namba katika mapinduzi duniani. Watu wanaweza wakafanya sana mapinduzi. Sawa? Na viongozi wanaweza wakageukwa au kugeukana wao kwa wao. Kwa hiyo wawe makini kutokuwa tena, watageukwa na watu ambao wako nao karibu, watu ambao wanashirikiana nao kila siku katika mambo yao. Sawa sawa. Jambo la tatu linaloweza kutokea anasema kumpoteza mtu wa burudani. Mtu wa burudani katika engo ya muziki, mpira, comedy, mtu maarufu lakini sio Maalim Jongo, sio maarufu Maalim Jongo. Sasa tutapoteza mtu maarufu, watu miongoni mwa hawa watu wa burudani katika engo ya muziki, mpira, uchekeshaji na nini na nini, lakini vitu ambavyo vinavyohusiana na burudani. Tutegemee tutapoteza mtu wa namna hiyo. Anasema kupoteza wazee ni mwaka ambao tutapoteza sana wazee. Kama siku inavyosema ni siku ya ni mwaka wa wazee. Kwa hiyo tutapoteza sana wazee. Tena wazee wenye tija sasa, sio mzee tu. Yaani wazee wenye tija na faida hasa katika taifa hili la Tanzania. Sawa sawa eh? Lakini kipindi ambacho kama tutajitambua tuwape sana hadhi wazee, ingawa itakuwa ni hatari, pia ni mwaka ambao wazee watavunjiwa sana heshima hadharani, kama walivyokwisha kuvunjiwa miaka iliyopita hadharani.
Kwa 2022 wazee watavunjiwa sana heshima.
Watu watavunjiwa sana heshima, watavunjiwa sana heshima, lakini pia tutawakosa wazee muhimu, wazee ambao walipambana hasa Tanzania, walipambana kuitengeneza Tanzania, kuishape Tanzania, kuileta Tanzania hapa ilipofika, kuifikisha Tanzania hapa ilipofika. Tutapoteza watu wa namna hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu atulindie wazee wetu. Huu ni utabiri, lakini kuna nafasi ya kumuomba Mungu ili atuweze kutulindia wazee wetu. Anasema kuendelea kuzuka kwa magonjwa, kuzuka kwa magonjwa, magonjwa tena yenye majina tofauti. Sawa, eh? Magonjwa yatazuka na yatasumbua kweli vichwa vya watu. Kwa hiyo ndugu zetu madaktari wawe makini kweli hapo na wawe waangalifu kutulinda na kuona namna gani wanaweza kutumia akili zao kwa ajili ya kutuhami, kwa sababu hiyo ndio engo yao na ndio tasnia yao ya masuala yanayohusu afya. Tuwe na tahadhari sana Tanzania kwa jambo la sita, kuzuka kwa machafuko. Mwenyezi Mungu aepushe. Sawa, eh? Yatazuka machafuko ambayo yanaweza kaja kuleta shida, tabu, amani kupotea. Hii amani tuliyokuwa nayo huenda ikapotea. Hapa ni waombe watu wa ulinzi na usalama kusaidia na kuendelea kuwekeza sana katika masuala ya ulinzi wa taifa letu. Kuna tishio au tishio linaweza likatokea. Sije nikahojiwa utabiri huu kama ulivyosema sio sheria hii Huu ni utabiri tu. Jambo la saba anasema kufa kwa mifugo. Mifugo itakufa ovyo ovyo. Kwa hiyo ndugu zangu Wasukuma kule wawe makini na mali zao Watani zangu wawe makini na mali zao, hasa mifugo. Itakufa mifugo kwa kiwango ambacho kinaweza kikatishia kidogo. Kwa hiyo haya mambo saba ambayo yanaweza yakatokea mwaka 2022. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe makini na wayaangalie katika macho ambayo yanaweza yakaja kuwakumbusha na kujua kitu gani kilisemwa na wakaepukana na baadhi ya matatizo.
Huyo ndo Maalim Jongo bwana, na hizo ndo tabiri zake namna gani kwamba ambavyo anavyoweza akaidadavua hii hapa 2022. Nilikwambia kwamba toka tunaanza leo nakupa darasa kubwa ambalo itakuja kukua chakula kikubwa sana cha ubongo kama utaamua kutusikiliza na kutuangalia juu ya kile ambacho mimi na Maalim bwana tunakizungumzia. Tukakupa mwongozo kuhusiana na majina yako, jinsi ya kwenda kuishi hii 2022, lakini pia tukakupa utabiri wa Maalim Jongo kwamba namna gani au kuna matukio gani bwana anaweza kaenda yakaja kutokea katika mwaka wapo. Umesikia vyote vapo kutokea kwetu, na comment njoo kwetu sisi, kodi zote unazo Instagram, Facebook, Twitter za Mchezakwao Show, namba ipo vile vile, Chukua yapo, alafu kila kitu kinakwenda sawa. Ila tunakusisitizia tu, huu ni utabiri na neno la Maalim wala sio sheria kwamba alichokisema yeye ndio lazima kitatokea au ndio lazima kwamba kinatokea. No, huu ni utabiri wako, kuchukua ama kuacha. Usilifanye likawa sheria afu ikaweko hivi. Maalim bwana, hivi vitu waga mnajifunzia vipi? Mnajifunza wapi?
Asi hakuna shule wala chuo kwa Tanzania, sijui kwa nchi za wenzetu, kwa sababu wenzetu wameenda mbali. Hasa Wahindi wanafanya sana hivi vitu. Huenda kuna mavyuo kwao, kwa kuwa sijabahatika kutembea huko. Lakini kwa sisi, au nijizungumzie mimi, hii ni asili yangu mimi. Yani hata namna naweza kukwambia nilivyojifunza unaweza usielewe, kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji imani pia.
Okay.
Sawa eh? Unaweza ukawa ni dream, ukawa unaota, unasoma na unasoma kweli. Sawa eh? Asubuhi ya kitoki kile ukakifanyia kazi ndio. Sawa eh? Unaweza ukakaa hisia zinasoma, mwili unasoma. Ndio maana kuna kitu kinaitwa meditation. Unaweza kusafiri kutoka hapo kwenda sehemu nyingine, si ndio? Unaweza ukawa Uingereza mzee kwa kufanya meditation. Kwa hiyo asili ya hivi vitu kwa Tanzania na asilimia kubwa ya watu wengi wanajifunza kwa watu ambao tayari wana asili zao kama hivi. Sawa? Lakini wenye asili zetu inakuwa ngumu kidogo. Ingawa mimi ameniongeza hii taaluma huyu ndugu yangu ambaye nilikwambia kuwa ameona kipaji changu. Yeye asili yake hakufundishwa na mtu pia, kama nilivyokuwa sikufundishwa.
Kuna utofauti gani kati ya mtabiri na mganga?
Mganga ni mtu mwenye kutibu maradhi. Mtabiri ni mtu mwenye kuweka matazamio ya mambo fulani. Hivi ni vitu viwili tofauti. Lakini pia tukichukua katika tafsiri ya kawaida kila mmoja aelewe, sawa sawa na daktari na mtu wa maabara. Sawa eh? Kwa hiyo mnajimu au mtabiri ni kama mtu wa maabara. Unaweza ukanipa jina lako nikajua Edo sasa anasumbuka na maradhi haya. Kwa hiyo kuna mambo mawili, huenda nikawa mtabiri tabibu au naweza nikawa mtabiri si tabibu. Naweza nikagundua huyu mtu sasa anasumbuka na maradhi ya kichwa, lakini sijue dawa ya kukutibu, nitakupeleka au nitakuelekeza kwa mganga akakutibu. Lakini mtu anaweza akawa mganga, ukimwambia bwana naumwa tumbo atakutibu tumbo, lakini si mtabiri kujua kuwa huyu mtu anaumwa tumbo. Ndio tofauti baina ya mtabiri na mganga.
Maalim, kuna kitu waga mimi kukisikia bwana. Kwa mfano umemwona pale ndugu yangu Emedi, mkononi ana pete yule. Ana pete kulia, ana pete kushoto. Before tulikuwa tunaonaga pete kama ni sehemu ya urembo tu au sehemu ya utanashati tu wa mtu, yani kukamilisha utanashati wake. Ila kuna time pia nikaja nikasikia bwana, kumbe pia pete zinaweza kuwa ni sehemu ya hivyo ulivyovizungumzia, labda ni sehemu ya mtu si kabeba bahati zake. Wengine wanakwenda pete wanazihusisha katika imani ya kishirikina. Hizi pete tunawezaje kuzidadavua na pete tunawezaje kuchambua tukaona tofauti wa hizi pete?
Pete ni sehemu katika maisha. Nitakurudisha nyuma katika vitabu vya Mungu pia, hasa vitabu vikubwa viwili kwa maana ya Biblia na Qur'an. Manabii waliokuja kupitia vitabu hivi viwili nao walikuwa wana pete. Pete zinatafsiri maisha ya mtu kwa mujibu wa nyota yake, hasa kuwepesisha baadhi ya mambo yanayomhusu. Sawa? Nimehusisha na masuala ya vitabu vya dini kwa sababu kuna masuala ya kiimani. Yaani mtu akija kuhoji katika swala hili sasa, aje kuhoji katika engo ya kiimani. Sawa eh? Kama atahoji katika engo ya kiimani atapata faida. Lakini hata kama ukija kuhoji katika engo ya kawaida tu nitakupa faida pia. Sawa eh? Pete inawakilisha madini, pete inawakilisha rangi. Huenda amevaa silver pale lakini kito yake ya blue bahari. Kwa nini avae blue bahari sasa? Kwa nini avae blue bahari? Kavaa blue bahari kinyota kwa mujibu wa nyota yake, tarehe yake ya kuzaliwa au jina lake lina athari ya moja kwa moja na ile blue bahari. Itakuwa rahisi baadhi ya mambo yake kuwa mepesi. Lakini pia pete zinatibu magonjwa mbalimbali, hasa hivi vito spino, sijui vitu gani, sijui vitu gani, vitu gani, madini haya pia yanatibu maradhi. Kwa hiyo kuna mahusiano ya moja kwa moja baina ya maisha ya pete au pete yenyewe na binadamu.
Kuna kitu bwana mimi nimekuwa nikikisikia pia hivi karibuni Maalim. Mimi nishawahi kupita sehemu nasikia mtu anasema bwana yule karogwa, yule kafanywa hivi. Hivi kuna dalili kwamba ukiziona mtu labda katika the way unaumwa unavyojiuguza au magonjwa unayokutana nayo, Kuna dalili ambazo unaweza ukaziweka bayana ukasema dalili hizi ni ishara ya mtu ambaye anaumwa, kwamba ukiziona hizi wewe umerogwa?
Dalili za maradhi ya kurogwa na dalili za maradhi ya kawaida saa nyingine huwa zinafanana. Zinafanana kabisa. Mtu anaweza akawa anatetemeka, mifupa inapasua, huenda akawa ana sumu za uchawi ndani yake au ana malaria. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hizi dalili pia nazo zina share, lakini kuna dalili nyingine huwa hazishare na maradhi haya ya kawaida, maradhi ya kibiology. Mfano, nilishakutana na mtu anasumbuka na hali ya kutambaliwa na wadudu na anahisi anawatoa kabisa. Ni maradhi na mtu mpaka anakonda kabisa. Sawa, eh? Anatambaliwa na wadudu. Kwa ile moja kwa moja unasema ugonjwa gani sasa wa hospitali unaonyesha huyu mtu anatambaliwa na wadudu? Ukienda hospitali madaktari watakwambia nenda upande wa pili. Hawakwambii uende kwa mganga. Watakwambia nenda upande wa pili. Sawa? Hii ni dalili moja, lakini pia utakuta mtu anasumbuka na tatizo la kama anahisi kama ana nywele katika mdomo wake. Sawa, eh? Lakini kuna maradhi ya kupoteza hisia za kimapenzi. Sawa, eh? Lakini huyu usiku akilala anaota ndoto mbaya. Ndoto zipi anaota? Anashiriki mahusiano vizuri, lakini mchana hana hisia. Huyu mtu ana sumu za kichawi ndani yake. Ili tatizo ukimpelekea daktari Muhimbili hili utamsumbua bure. Lazima uwaone wenyewe wenye tasnia yao. Kwa hiyo zipo sehemu dalili hizi zina share kwa maradhi mengine, lakini ziko sehemu hizi dalili hazishare na maradhi mengine.
Au sio? Zinabaki zinajitegemea tu kama zilivyo.
Na wameenda mbali wenzetu hawa wachawi sasa hivi wana uwezo wa kutengeneza mpaka HIV. Wamefika huko, wanatengeneza mpaka sukari. Mtu ana dalili zote za sukari, huenda akapimwa sukari ana dalili zote za HIV, akapimwa ana HIV, lakini anaumwa.
Inatengenezwaje?
Sasa hii ni mifumo ni mifumo maalum, huwezi kuzungumza public hivi, utafanya watu waumizane huko. Lakini taaluma hizi hasa za HIV watu wanatumia sana kutumia ndizi na papai. Inatengenezwa ili vizuri nawekwa mahali, basi mtu utaona anaondoka tu pole pole. Anaondoka, unamuonea huruma huyu. Sawa, ukimweka hapo upepo ukija unaondoka yeye na godoro lake. Sasa hii ni hatari mzee.
Sawa.
Kwa hiyo ni hatari sana.
Mwalimu Jongo bwana, time yetu imekata. Mimi na mimi kuna darasa kubwa tumelipata, lakini before tujaachana, kuna wafuasi wengi sana wa soka katika nchi hii. Umeelewa eh? Ehe. Kila mtu ana timu zake, mbio zimekuwa nyingi. Tuna ligi yetu inaendelea sasa hivi. Unaweza ukatupa japo kwa vile ambavyo unavyoona sasa hivi, nani anaweza akaelekea kuwa bingwa na kuna nini kinaweza kikatokea katika ligi yetu kwa sasa hivi? Lakini pia kuna michuano ya AFCON Januari hapo inaanza. Kuna lolote tunaweza tukalipata kutokea hapo?
Mimi ni mpenzi wa mpira na si sana, na sitaki kuweka bayana kuwa mimi ni mpenzi wa timu gani hasa Tanzania.
Ndio.
Lakini tuwe wa kweli na wawazi. Kuna dalili zote za kiutabiri. Young African kuchukua ubingwa 2022. Watachukua ubingwa bila shaka yoyote. Ingawa si kwa pointi nyingi, inaweza ikawa hata kwa magoli hii, lakini Young African watachukua ubingwa. Wapambane. Ingawa mpira una mambo mengi. Watu wanaweza wakageuza juu chini chini juu, linawezekana hilo. Lakini Young African kuna uwezekano mkubwa kabisa kuchukua ubingwa 2022. Mimi naipa Young African kwa 90% kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Kwa vile unavyoona mbele.
Kabisa. Kabisa. Sisemi kwa kuwa wametangulia. Sisemi kuwa wametangulia. Nasema kuwa utabiri wangu mimi umesema.
Maalim bwana, asante sana kwa time yako bwana. Mimi naamini nilikuwa na wakati mzuri sana. Mimi nimeenjoy. Next time karibu tena tuje tupige story, tuje tuzungumze mengi na tuje tutoe darasa kubwa bwana. Au sio? Safi. Anaitwa Maalim Jongo. Leo tulikuwa tunapiga naye story katika Mchezakwao, na kubwa tulikuwa tunalofanya ni kuweza kuidadavua ya hapa 2022. Kuna vitu vingi sana tumepiga story, tumeona namna gani kwa kupitia na kwa kutumia majina yako unaweza ukaenda kuishi mwaka wa hapa 2022 na unaweza kuwa mwaka gani, lakini pia matukio gani makubwa yanaweza kuja kutokea katika mwaka wa hapa 2022. Lakini pia akaenda mbali akatabiri hata katika ligi yetu bwana, kuna uwezekano mkubwa raundi hapa Yanga wakawa mabingwa wa ligi, japo si kwa gap kubwa sana ya pointi, ila kwa 90% kutokea kwake Amesema kwamba Yanga anaweza kuwa bingwa. Ngoja tusubiri tuone, 2022 ndio hapa imeanza, lakini pia ligi ndio hapa inaendelea. Thanks sana kwa time yako kutuangalia. Mimi naitwa Edu Fabian, yanaitwa Maalim Jongo. Hemedi Bakari amepiga picha, Rebecca Ligazio amehalili picha. Next week tena nani unataka umuone? Nipe comment yako. Njoo Instagram, Facebook na Twitter za Mchezakwao Show, namba yetu ipo hapo. Chukua alafu tupige story. Maalim Jongo, Instagram tunakupata nani?
Maalim Jongo.
Maalim Jongo kwa Instagram, Facebook Maalim Jongo pia vile vile.
Facebook Maalim Jongo.
Ukitaka namba ya simu nifuate chemba nitakupa. Mimi naondoka.